Tunayo furaha kubwa sana kwa niaba ya wananchi wa Ubungo kuwataarifu kwamba zoezi la anwani za makazi kwenye wilaya yetu linakwenda vizuri sana. Linakwenda vizuri kwa maana ya kwamba, kwa maana ya kwanza ushirikishaji wa wananchi, wananchi wameshirikishwa vizuri kabisa katika hatua ya mitaa yao kushiriki, kujadili, kufahamu nini maana ya anwani za makazi, lakini kushiriki kuainisha maeneo na majina yatakayotumika katika mitaa yao. Na hiyo kama haitoshi, pia wamefahamishwa namna ambavyo vibao vitakuwa vikipatikana na gharama zake, na wameshiriki pia kupata wazabuni ambao watashiriki kutoa vibao na aina ya vibao katika maeneo yao ya mitaa wanayoishi. Na kwa sasa katika wilaya yetu ya Ubungo tumefanikiwa kwa asilimia 82. Wananchi wote taarifa zao kwa asilimia 82 tayari zimekuwa obtained kwa ajili ya zoezi hili.
Mimi naishi mtaa wa Kivulini namba 21. Kwa hiyo hata ukimwelekeza mwananchi yeyote kwamba bwana ndugu yangu njoo mahali fulani, niko nyumba namba fulani, anafuata kibao cha mtaa and then mpaka nyumba ya unakoishi anapapata. Kwa hiyo imeturahisishia sisi kufanya kazi kiurahisi zaidi. Alafu pili inakuwa ni kuutambulisha hasa mtaa huu, ni mtaa wetu unaishia wapi na unamalizikia wapi.
Kila bodaboda maeneo yote, wakazi wote wanapofanya bodaboda kuna sheria zake, kuna mwenyekiti, kuna mjumbe, kuna mjumbe msaidizi, kuna katibu. Na kwamba tatizo likitokea yule yule mwenyekiti atashughulika kumfuata mfanyakazi wake wa pale kijiweni popote anapokaa. Kwenye nyumba yake anapokaa, mtaa gani, namba nyumba namba ngapi.
Nianze kushukuru kwanza serikali ya Mama Samia kuweka mkazo ili swala la anwani ya makazi na post code, kwa sababu kwanza inatupa urahisi hata sisi wananchi kuagiza vitu vyetu kutoka mbali na kutufikia kiurahisi zaidi. Kwanza kama mimi mkazi wa Kilungule Darajani, Kilungule A, mtaa Kivulini, nyumba namba 79. Uwezo naweza kumwagiza mgeni wangu kutoka barabarani au ngamtuma dereva bodaboda akaniletea mzigo wangu kwa wakati na kumwelekeza tu mtaa na nyumba, akanifikishia mpaka nyumbani bila kupata tabu na bila kupata shida yoyote.
Tunaheshimu sana serikali kwa kuturahisishia, kwa kutuwekea vibao na anwani za nyumba. Kutokana na turahisishia sisi kazi zetu, kwamba hata tunapochukua abiria tunajua kwamba tunaenda mtaa msikitini, tunaenda nyumba namba ngapi. Inaturahisishia sisi kwenye bodaboda kazi zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali.
Mimi kama mfanyabiashara, anwani za makazi zinaniwezesha mimi kufanya biashara yangu vizuri, na nikiagiza mzigo unakuja kwa wakati na kwa muafaka kabisa bila kupotea.
Wananchi wako tayari na utayari wao tumeuona kwenye zoezi lenyewe, na sisi kama serikali tutaendelea kuwasaidia wananchi kuhakikisha kule ambako zoezi halijakamilika basi likamilike kwa wakati ili zoezi hili liende. Wananchi wanafahamu faida ya postcode, serikali imeendelea kuhimiza umuhimu wa postcode, na hatuna mashaka kwamba zoezi hili likamilika, ziko huduma nyingi sana zitakuwa zimerahisishwa. Huduma ya kwanza ikiwa ni mawasiliano ya wananchi, nani yuko wapi na anafanya nini, itakuwa ni tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini kiwango cha pili cha mafanikio kitakuwa ni swala zima la huduma. Tuna huduma kama za ambulances, tuna huduma kama za zimamoto. Hizi zitarahisishwa zaidi tunapokuwa na anwani za makazi katika maeneo yetu. Lakini sisi kama wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama tunafurahishwa zaidi na zoezi hili pale inapofikia kwenye ajenda ya usalama. Watu wanapofahamika wako wapi na wanafanya nini na wanafikikaje, ni rahisi sana kudhibiti ama kusimamia swala zima la ulinzi wao na usalama wao katika maeneo yao. Kwa hiyo niwasihi wananchi na niwaombe viongozi wenzangu ndani ya serikali kwamba zoezi hili ni letu na ni kwa faida yetu, kwa hiyo tuendelee kulisimamia mpaka malengo tuliyokusudia yaweze kutimia. Kwa sisi wana Ubungo tumeanza, tumeweza na tutatekeleza kwa wakati pasi na shaka.